Vijana watatu wametiwa mbaroni na maafisa wa polisi huko Mombasa baada ya kutekeleza mashambulizi dhidi ya wakazi na hata baadhi ya wafanyabiashara hapo jana. Vijana hao walikuwa miongoni mwa wengine zaidi ya 50 waliokuwa wakitembea kutoka ufuoni Nyali, lengo lao likiwa tu ni kuwapora watu na kuwajeruhi watu wengine wakiwa wamejihami kwa silaha mbalimbali. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na uketo wa taarifa hiyo.
Kenya ilipokuwa ikiadhimisha siku yake ya mazingira, kuna vijana wasiopungua 50 waliamua kufanya ubabe wa kihuni eneo la Nyali, kaunti Mombasa. Vijana hao waliokuwa wakitoka ufuoni asubuhi walianza kutekeleza wizi wa mabavu, nia yao ikiwa simu na pesa.
Wakati wanakuja hivi pale Mamba roundabout ndo wakaanza kuvamia watu, wanabiashara, kuwapora. Na ilikuwa ni asubuhi, tukio lilifanyika around saa 2, saa 2 na nusu.
Walikuwa vijana wadogo wao kama umri wa miaka 21 hivi, walipokuwa wakitoka baharini wakienda sehemu za Kongowea.
Emmanuel Ogada ni miongoni mwa waathiriwa waliojeruhiwa na kundi hilo la vijana. Ni dereva wa teksi na alipatikana akiwa na wenzake wakiwasubiria wateja.
Alinipiga kichwa na wakanivunja mguu. So mguu nilikuja kugundua wakati polisi walinipeleka Kongowea pale hospitali, ndio baadaye nika notice mguu haiwezi kanyaga chini, kwenda kupimwa nikaambiwa imeachana. Kuna mzee alipigwa hapa, yeye akazimia kabisa, wakamwacha.
Ogada alimudu kukabiliana na mmoja wa vijana hao hadi maafisa wa polisi walipoingia na kuwakamata baadhi ya wahalifu hao.
Kang'ang'ana na mmoja ule alichukua simu yangu ya pili, ya kwanza ilienda, sasa ya pili pia wanasema hii pia. Nikashika mmoja ndio wakawa wananipiga niachilie nimwache.
Mashambulizi hayo ya alfajiri yalizua hofu miongoni mwa wenyeji, polisi wakilazimika kushika doria.
Wamevamia watu kuanzia hapa Kisumu ndogo yote, mahoteli wamekula mandazi, wakivamia kila mtu barabarani. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali at least tukipeleka malalamishi yetu tupate kusaidiwa.
Wakanifuata na mawe, walikuwa wanataka kunipiga, nilikuwa nimeshikilia simu kwa mkono. So nilipoona tayari kile kisa msichana amepokonywa simu, nikaona wananikujia mimi, so ikabidi ni take cover.
Tusingoje mpaka vijana hawa wakati wazungu ama watalii wanaokuja katika nchi yetu, because vile tunavyoona hawa vijana lazima wadhibitiwe na washikwe na wachukuliwe hatua za kisheria.
Ni washukiwa watatu wamekamatwa kufikia sasa kutokana na kisa hicho. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.